Ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Mheshimiwa Godwin Emmanuel Kunambi, mbunge wa Mlimba, sasa ulize swali lake.
Mheshimiwa Godwin Kunambi anauliza, je, lini mgogoro wa ardhi wa shamba la Kambenga utatatuliwa? Swali hili linajibiwa na naibu waziri.
Maendeleo ya Makazi, Mheshimiwa Angeline Mabula, majibu.
Swali hili linajibiwa na waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Mheshimiwa Angeline Mabula.
Mheshimiwa Spika, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Godwin Emmanuel Kunambi, mbunge wa Mlimba kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali ya kijiji ya Chanamawala ilimpatia ndugu Kasim Sefu Kambenga ardhi yenye ukubwa wa ekari 1000 mwaka 1989. Mgogoro uliibuka miaka 2000 baada ya serikali ya kijiji cha Namawala kugawa ekari 900 kati ya 1000 kwa wananchi wengine kutokana na ndugu Kambenga kufanya upimaji wa awali kukamilisha umilikishwaji wa ekari 100 tu. Mgogoro huo ulifikishwa kwenye vyombo vya sheria hususan Baraza la Ardhi na Nyumba Wilaya kupitia shauri namba 2 la mwaka 2007 na Mahakama Kuu kitengo cha ardhi kupitia shauri namba 2 la 2012 ambapo Kasim Sefu Kambenga alipewa ushindi kuwa ni mmiliki halali wa shamba lenye ekari 1000. Mheshimiwa Spika, kwa kuzingatia mahitaji ya ardhi ya wananchi wanaozunguka shamba hilo, serikali kupitia uongozi wa wilaya na mkoa inaendelea na mazungumzo na familia ya ndugu Kasim Sefu Kambenga ili akubali kumega kiasi cha shamba lake kwa ajili ya kuwapatia wananchi. Hivyo wananchi wanaombwa kuwa na subira wakati serikali inapoendelea kushughulikia swala hili.
Mheshimiwa Godwin Emmanuel Kunambi, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba niulize maswali mawili ya nyongeza kama ifuatavyo. A, kwa kuwa msingi wa maamuzi ya mahakama unatokana na ofa iliyotolewa tarehe 2 mwezi wa 7 mwaka 1990 na ofa hiyo ilikuwa ya miaka 33. Mpaka leo tukihesabu, ndugu Kambenga hana umiliki tena wa shamba hilo. Je, serikali pamoja na nia njema ya mazungumzo yanayoendelea haioni sasa imefika wakati wa kurejesha shamba hilo kwa wananchi? B, Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Waziri lini atakuwa tayari kuambatana na mimi kwenda kusikiliza wananchi hawa ili asikilize kilio chao? Asante.
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza ya ndugu Kunambi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, swala la kuwa na ofa ya miaka 33 na ofa ikaisha haimnyimi uhalali kama ameomba tena kuendelea kulimiliki, na wakati huo huo kama hakuna mwombaji mwingine ambaye ameomba, manake lile eneo linaweza likawa liko wazi kwa ajili ya wengine. Lakini mpaka sasa tunavyoongea, mwenye shamba hilo bado analitumia. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba bado anayo haki yake kwa ajili ya kumiliki ardhi ile, kwa sababu mpaka sasa hakuna mwombaji mwingine yeyote aliomba eneo lile. Swala la pili la lini kwamba niko tayari kuambatana naye, taangalia ratiba kwa sababu tayari tukimaliza bunge hili tumeshajipangia ratiba ya kuzunguka katika mikoa. Taangalia Morogoro iko lini na tutafika kama yuko kwenye awamu hii.
Mheshimiwa Waziri, asante sana kwa majibu yako kwa maswali ya Mheshimiwa wabunge.